Feisal Salum Feitoto mara baada ya kuulizwa kuhusiana na yeye kuweza kurejea kunako viunga vya Jangwani, na akaweza kuzungumza kwamba timu zote mbili kati ya Simba au Young Africans yana uwezo wa kurejea kwa sababu hata sasa hivi aliweka wazi ana mahusiano mazuri na Engineer Hersi Saidi. Kwa sasa wanawasiliana na zaidi anapokea ushauri kutoka kwa rais huyo wa Young Africans. Kubwa zaidi, Ali Shabani Kamwe ameandika yafuatayo akionyesha nia yao ya dhati kuweza kumhitaji, kumrudisha au kumrejesha Feisal Salum kunako kikosi cha Young Africans. Ali Kamwe ameandika kwamba nimemsikia Feitoto akisema hana shida ya Engineer Hersi Saidi, wanaongea na anapokea pia ushauri mwingi kutoka kwenye ubongo wa Hersi Saidi. Feitoto pia akasema yuko tayari kucheza tena ndani ya jezi bora aipendayo ya Young Africans. Nimemsikia yule winga Sillah akionyesha tamaa yake ya kutaka kuja Yanga. Binafsi haijanishtua sana. Hivi sasa ni ndoto ya kila mchezaji kuvaa jezi ya Yanga ifike ili afikie kilele cha ubora wake. Kauli za hawa wachezaji wawili kutoka Chamazi zimeonyesha ni kwa kiasi gani daraja la utu wa viongozi na ubora wa kikosi cha Yanga ulivyo hivi sasa. Niseme tu tajiri GSM ameshasikia kilio cha Sillah na wananchi tumeshamsamehe Feitoto. Hawa ni wachezaji wazuri wanaostahili kucheza CAF Champions League kwenye hatua kubwa kubwa na kufaidi bonus ya hela ya rais wa nchi. Nichukue fursa hii kumkaribisha Feitoto na Gibril Sillah waje New Amaan Complex kuungana na wananchi tukiishangilia timu yetu ya Yanga Sports Club. Tiketi za ndege, gharama za hoteli, kula na kunywa ni juu yetu sisi. Wao jukumu lao ni kutoroka tu kule Mbande na kuja kula raha Zanzibar. Mwenzao Dube alianzaga kushangilia jukwaani, sasa tunamshangilia yeye. Ali Shabani Kamwe hakuishia hapo, pia alizungumza kupitia Twitter yake akaandika kwamba wananchi mliomwanifollow Feitoto, naomba mkamfollow tena, mengine tutazungumza Jumamosi kwenye mpira, kwenye mechi pale Amani Complex. Hichi ndio kitu ambacho ameweza kukizungumza Ali Shabani Kamwe. Huyu ni afisa habari wa wananchi Young Africans kuhusiana na sakata kubwa la Feitoto mara baada ya kutoa kauli yake kuhusiana na maswali ambayo aliweza kuulizwa na waandishi wa habari kama anaweza kurejea kunako kikosi au viunga vya Dar es Salaam Young Africans, na akasema pia anaweza kurejea kunako viunga hivyo, na kubwa zaidi aliweka wazi kwamba kwa sasa hivi mahusiano yake na Engineer Hersi Said yako vizuri. Kwa sasa hivi wanazungumza na hata anapokea ushauri kutoka kwa Engineer Hersi Said. Tunafahamu ya kwamba Feisal Salum, mmoja kati ya takwa ambalo alilihitaji mara ya kwanza ili kuweza kurejea viunga vya Yanga, alisema kwamba pale ambapo Engineer Hersi Said ataondoka kunako viunga vya Yanga, yeye mwenyewe ataweza kurejea, lakini kwa sasa hivi mahusiano yao yameimarika na Ali Shabani Kamwe amefunguka na kusema kwamba wamewasikia na amewataka mashabiki wa Yanga aweze kumsamehe Feisal Salum Feitoto aweze kurejea kunako viunga vya Yanga kwa sababu ni timu ambayo kila mchezaji anatamani kuweza kuicheza kutokana na ubora wake ambao upo. Pia kauli ambayo alisikia ya Gibril Sillah, na amesema wako tayari kumuona pia Sillah anakuja kunako viunga vya wananchi Young Africans. Ndio mambo ambayo ameweza kuyazungumza Ali Shabani Kamwe. Tujuze maoni yako kutokana na haya, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia bora wa Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.